Mpendwa, nikukaribishe Patakatifu Media kwa ajili ya kipindi chako kizuri, kipindi cha mwongozo wa kujifunza maandiko matakatifu. Tunajifunza kitabu cha Kutoka, na leo tuko kitabu cha Kutoka kipengele cha mwisho, somo la 13, ambao tunafunga miezi mitatu ambao tumekuwa tukijifunza kitabu cha Kutoka, na tunatarajia kuingia kudadavua kwa kina kitabu cha Yoshua. Somo linasema hema ya kukutania. Hema ya kukutania. Tunakwenda kuangalia mambo makubwa manne. Lakini mambo makubwa manne kabla tujayaangalia, tutaanza kuangalia katika somo la wiki hii, kwa nini hema ya kukutania? Lazima tujue kwa nini. Jambo la pili tunakwenda kuangalia, jambo la kwanza ukiacha hii kwa nini, tunakwenda kuangalia na kujifunza jambo la kwanza kabisa ambalo Mungu aliwaagiza wana wa Israeli baada ya kurudiana naye, baada ya sekeseke la sanamu kutengeza ndama kuwa limeisha. Tunakwenda kuangalia tofauti ya sadaka na sadaka ya hiari. Tunakwenda kuangalia nguvu ya kumtolea Bwana sadaka ya hiari na baraka ambazo zimekuwa attached na hilo jambo. Jambo la tatu, tutakwenda kuangalia hema ya kukutania, japo kwa kugusia kwa juu juu kidogo. Na jambo la mwisho ambalo limebeba msingi mzima wa mimi kuwa hapa, tunakwenda kuangalia maskani ya Mungu pamoja na wanadamu. Basi tumshukuru Mungu kidogo. Baba, ninakushukuru kwa ajili ya somo hili jema na zuri ambalo umeliandaa kwa ajili ya watoto wako. Na nakushukuru maana hata mimi umeshaniandaa kwa ajili ya kushare habari hizi njema. Basi kama ambavyo umeelekeza na kama ambavyo umekusudia, ninaomba Bwana neno hili likafike katika kila moyo wa muhusika ambao umemchagua kupokea habari hizi njema, kwa jina la Yesu, amen. Kitabu cha Kutoka 40, 38, amen, 34 na 38. Kutoka 40, 34 na 38. Kwa nini tunajifunza somo la hema ya kukutania na kwa nini limekuwa ni somo la mwisho? Ndipo lile wingu likaifunikiza hema ya kukutania, na huo utukufu wa Bwana ukaijaza maskani. Wala amini, mstari wa tumesema mstari wa ngapi? Wa 38, anasema kwa maana lile wingu la Bwana lilikuwa juu ya maskani wakati wa mchana, na mlikuwamo na moto ndani yake wakati wa usiku, mbele ya macho ya nyumba ya Israeli katika safari zao zote. Katika safari zao zote. Maandiko yaliyovuviwa, kitabu kinaitwa Patriarch and Prophets au Wazee na Manabii, ukurasa wa 358. Anasema ile huduma ya hema ya kukutania ndani ya katika lile hema na baadaye kwenye lile hekalu la Suleiman, anasema ilikuwa inaelezea kuzaliwa kwa Yesu na huduma ya Yesu duniani. Pamoja na hivyo, anasema huduma ile iliwaandaa kiakili na kifikra wanadamu wa Israeli wa kipindi hicho juu ya matukio makubwa ya ulimwengu ambayo ni huduma iliyofanyika mara moja kwa mwaka, inaitwa Yom HaKippur au tunaita Day of Atonement au siku ya utakaso. Ilikuwa inawakilisha zoezi la kumkamata adui Ibilisi na dhambi na kuiteketeza kabisa na kuokolewa kabisa kutoka katika kila aina ya dhambi kwa wana wa Israeli, lakini kwa wakazi wa dunia ambao wataiamini damu mauti ya Yesu kuwa sehemu ya agano, yani kwa wale ambao wataingia agano kupitia damu ya Yesu. Mambo makubwa manne ambayo tunajifunza wiki hii.
Jambo la kwanza ni tukio au maelekezo ya kwanza mapya ya Musa kupewa na Mungu baada ya wana wa Israeli kuwa wamesamehewa kuuawa kwa dhambi ya kwenda kutengeneza ndama na kusema ndama ndio inawaangamia, ndio imewaokoa. Na sasa Musa akawa anakutana na Mungu nje ya kambi ya wana wa Israeli, wakati utaratibu ambao Mungu alikuwa ameukusudia ilikuwa Mungu mwenyewe aingie katikati ya wana wa Israeli. Na tunajifunza dhambi na asili ya kututenga, inatutenga na Mungu wetu. Kwa hiyo sasa mchakato wa Mungu kurudi kukaa katikati ya familia ya wana wa Israeli uliambatana na maelekezo ambayo yalikuwa ni ya muhimu sana. Na maelekezo haya ya kwanza, somo ya kwanza yanasema Sabato ya Bwana. Cha kwanza kabisa kuelekezwa wana wa Israeli ilikuwa ni Kutoka 35 na ule mstari wa pili. Kutoka 35 na ule mstari wa pili anasemaje? Fanyeni kazi siku sita, lakini siku ya saba itakuwa ni siku takatifu kwenu, ni sabato ya kustarehe kabisa. Au tuanzie mstari wa kwanza tutaelewa, maana nimeanza tu maelezo, kuna vitu utashindwa kuviunganisha vizuri. Musa akakutanisha mkutano wote wa wana wa Israeli. Baada ya nini? Kutoka kuongea na Mungu na dhambi zao kuwa zimesamehewa na safari inaanza upya. Nini kilikuwa kipaumbele? Musa akakutanisha mkutano wote wa wana wa Israeli na kuwaambia maneno aliyoyahusia Bwana ni haya, kwamba myafanye. Maneno gani? Mbili. Sasa anaanza kusema fanyeni kazi kwa siku sita, lakini siku ya saba itakuwa siku takatifu kwenu, ni sabato ya kustarehe kwa Bwana. Na mtu awaye yote atakayefanya kazi yoyote katika siku hiyo atauawa. Maelekezo ya kwanza kwa wana wa Israeli kupewa baada ya kutoka katika mgogoro wao mkubwa na Mungu, baada ya kumrudia Bwana, baada ya upatanisho wa Musa kati yao na Mungu, walikumbushwa kuikumbuka siku ya Sabato. Kwa nini? Sabato ndio imebeba ibada ya aina ya Mungu unayemwabudu. Sio kila anayejiita Yesu ni Yesu, sio kila anayeitwa Mungu ni Mungu, lakini kila Mungu na Muungu na Yesu na mayesu wengine wana sifa zao, wana sifa zao. Unabii unaonyesha Isaya 4 kwamba katika siku hiyo wanawake saba watasema, wataomba kuitwa, watasema tutavaa nguo zetu, tutakula chakula chetu, lakini tuitwe tu kwa jina lako tuweze kuificha aibu yetu. Maana yake ni kwamba kutaibuka watu ambao wanasema watakuwa na taratibu zao nje na Mungu katika siku zinazoishi. Wanawake manake ni makanisa katika Biblia, na chakula manake neno la Mungu. Watakuwa na maneno yao, lakini ili kuficha aibu yao wasionekane ni wapagani au ni watu ambao wanapingana na Mungu, wanasema tutaitwa kwa jina lako. Sasa tunajifunza nini? Musa anasimama kama Yesu katika maandiko matakatifu. Ndio maana alitabiriwa Yesu akasema nitakuondoshea nabii mwingine. Musa alisimama katikati ya wana wa Israeli na Mungu ili kuwapatanisha. Yesu aliyekuwa ni Mungu alifanyika mwanadamu na sasa ni Mungu ambaye anafanya kazi kama kuhani na baba yake, akinipatanisha mwanadamu mimi na Mungu Baba. Maelekezo ambayo Mungu aliyatoa kupitia Musa ndio maelekezo ambayo Mungu anayatoa kupitia Yesu kwa yeyote anayeamua kumrudia Mungu. Miongoni mwa vitu ambavyo alivisisitiza ni Sabato. Sabato. Kwa nini Sabato? Sabato imetajwa mara ya kwanza katika maandiko matakatifu kabla ya mwanadamu hajaanguka katika dhambi. Kwa hiyo Sabato sio mzigo, ni ongezeko la raha Katika raha ambayo mtu anakuwa nayo anapokuwa ndani ya Yesu, maana imekuwepo wakati wanadamu wa awali wakiwa wako ndani ya Yesu. Imesalia raha ya Sabato kwa watu wa Mungu. Sasa anasema itakuwa ni siku ya kustarehe kabisa kwa wana wa Israeli. Kwa nini starehe za kunywa pombe, starehe za kucheza miziki? Kwa nini starehe za kuumizana, za kukesha na vitu vya ajabu zimekuwa na nguvu sana kuliko starehe hii ya Bwana? Kwa sababu maandiko haya wengi tulipoyasoma hatukuyapokea kama ni kauli ya Mungu, hatukuyachanganya na imani, yakakoswa nguvu ndani yetu, na nguvu tofauti na ya Mungu imetawala maisha yetu. Imetawala maisha yetu. Kuhusu Sabato ningesema mengi, lakini niruhusu niseme kuhusu Yesu. Yesu anasema mwana wa Adamu ndiye Bwana wa Sabato, maana Sabato ilifanyika kwa ajili ya mwanadamu. Aha, kwa maelekezo ya Sabato aliyopewa Muisraeli, alikuwa anawakilisha tu wanadamu wote ambao wanapaswa kuyaelekeza, kuyafata. Luka 4 mstari wa 16 anasema hata siku ya Sabato Yesu akaenda Nazareti alipolelewa. Sio alipozaliwa, maana alizaliwa wapi? Bethlehemu ya Uyahudi kwa mujibu wa unabii na kwa mujibu wa uhalisia. Alipoenda Nazareti alipolelewa, siku ya Sabato akaingia katika sinagogi kama ilivyo desturi yake. Sasa kuna vitu vya msingi. Desturi ni nini? Desturi ni utaratibu wa kila siku wa Yesu. Lakini kumbuka 3:1-23 Yohana Mathayo anasema jina lake ataitwa Emanueli, Mungu pamoja nasi. Kwa desturi ya Yesu ni desturi ya Mungu. Yesu anasema ukimfuata Yesu, yeye ametuachia kielelezo, mfano wa maisha. Hakuna desturi bora ulimwenguni kama desturi ya Mungu. Kama desturi ya Mungu. 4:16, desturi ya Yesu ambaye Biblia inamuita ni Mungu mkuu, pengine inamuita mshauri wa ajabu, mfalme wa wafalme, Alfa na Omega, Bwana wa mabwana, aliyoko, atakaye kuwako na aliyekuwako, Mungu wa milele, Baba wa vyote, Bwana wa mabwana. Ilikuwa kila siku ya Sabato aliingia katika sinagogi kumwabudu Mungu, lakini pia anasema kitu kikubwa, akafungua maandiko, akasoma neno. Wewe unafuata desturi ya nani? Mimi nimechagua kuifuata desturi ya Yesu, na hata kama nikipata changamoto ya kuifuata, ninamwomba Mungu anipe neema, anifundishe na anitengenezee mazingira kwa neema niweze kutii desturi hii takatifu ya Mungu. Taratibu, lifestyle ya Yesu, lifestyle ya Mungu ikiwa lifestyle yako, maisha yako yanakuwa ni super. Maisha yako yanakuwa ni super. Kwa jambo la kwanza waliloelekezwa, walikumbushwa kupumzika katika starehe ya Sabato ambayo ni Ijumaa jioni saa 10 jua linapozama mpaka Jumamosi jioni jua linapozama. Hii portion ya siku inaitwa Sabato. Ni moja ya sheria ya zamani sana ambayo mwanadamu amezoea. Na kimsingi hata ukisoma Isaya 66 mstari wa 22 na 23 anaiweka vizuri. Mungu anasema itakuwa katika siku hiyo wanadamu wote watakutanika katika kumwabudu Mungu Sabato hata Sabato. Wapi? Sio mbinguni. Wapi? Katika ile nchi mpya ambayo Mungu naye atashuka kukaa katikati yao. Tunaenda wapi? Lazima ujue unakoenda, na huko unakoenda utakuwa unafanya nini, utakuwa unaabuduje. Alafu hicho unachokijua anza kukipractice, kukifanyia kazi ukiwa hapa duniani. Itakupa raha sana. Alafu na Mungu mtapatana sana, mtashibana sana. Nikupe ushauri, hebu jitahidi desturi ya Yesu iwe ndo desturi yako.
Sio desturi ya mchungaji, wazee wa kidini, maamuzi ya kidini na vitu vya kufikirika. Fanya desturi ya Mungu iwe desturi yako. Utaratibu wa Mungu uwe ndio utaratibu wako. Itakunufaisha sana, itakubariki sana. Na moja ya desturi kubwa ambayo imewekwa wazi katika maandiko matakatifu ya Yesu ni kila siku ya Sabato alikuwa anaingia katika sinagogi. Sinagogi maana yake nini? Ukisoma Biblia za zamani zinasema msikiti wa Wayahudi, lakini sinagogi maana yake ni gathering. Gathering ni mkutaniko, mkutaniko kwa ajili ya ibada. Baada ya huduma ya hekalu kuwa imefifia, Wayahudi walipotawanyika wakawa na sehemu ambapo wanakutanika, inaitwa synagogues, sehemu pa kukutanikia. Kwa unapokutanikia na Mungu, mahali unapokutanikia na Mungu, Yesu anasema wala msiache kukutanika kama ilivyo desturi ya watakatifu. Unakusanyika wapi? Unakusanyikaje? Siku sitafanya kazi, ya saba pumzika. Unapumzika vipi? Ni siku yasema the holy congregation, ni siku ya kutaniko takatifu. Aje 35:2. Ni siku ya kustarehe katika Bwana. Kwa hiyo ichukue, ifanyie kazi, Mungu atakubariki sana. Jambo la pili. Jambo la pili ambalo ni jambo makini sana lilitokea baada ya kuwa amewapa haya maelekezo na mengine machache niendelea pale chini, ilikuwa ni jambo la sadaka ya hiari. Sadaka ya hiari ni nini? Na kwa nini sadaka ya hiari? Na kuna mambo gani ya kujifunza katika tukio la utoaji wa sadaka ya hiari? Kitabu cha 35 5, 10, 21 na 29. Kutoka 35, 5, 10, 21 na 29. 5 anasema, katwaeni katika yale matoleo ya Bwana mtu awaye yeyote aliye na moyo wa kupenda, na ayalete matoleo, dhahabu na fedha na shaba. Hapa chini utaendelea, kuna nyuzi nyuzi, kuna manukato, kuna mafuta. Yaani watu wakaleta sadaka za kutosha. Sasa mstari wa 10 anasema, na kila mtu kati yenu aliye na moyo wa hekima na aje na kuyafanya hayo yote ambayo Bwana ameagiza. Haya. Mstari wa 21 anasemaje? 21 anasema, wakaja kila mtu ambaye moyo wake ulimuhimiza na kila mtu ambaye roho yake ilimfanya kwa kupenda, nao wakaleta sadaka za kumpa Bwana kwa kazi ya hema ya kukutania, na kwa utumishi wake, na kwa hayo mavazi matakatifu. 29, 29. Wana wa Israeli wakaleta sadaka za kumpa Bwana kwa moyo wa kupenda, na wote waume kwa wake, ambao mioyo yao iliwafanya kuwa wapende kuleta kwa kazi hiyo ambayo Bwana aliamuru ifanywe kwa mkono wa Musa. Zoezi la kujenga mahali pa kukutania na Mungu liliambatana na sadaka. Sadaka hizo zilikuwa na baraka sana kwa sababu ziliitwa ni sadaka za hiari. Watu walipata msukumo wa ndani na sio msukumo wa nje, ili wa ndani, sio kwamba walitengenezewa msukumo kutoka nje ili ndani itoke hamasa ya kumtolea Mungu. Wakamtolea Mungu sadaka. Anasema hapa dhahabu ilikuwa ni zaidi ya tani moja, kuwa kuna ile inaitwa silver au fedha zaidi ya tani 3.5, alafu kwa kuna zaidi ya 1.45 kopa au unasema shaba. Dhahabu tani moja ni zaidi ya milioni 200 kwenda mbele. Kwa hiyo walimtolea Bwana mabilioni, sio milioni, bilioni, nimesema milioni, ni bilioni zaidi ya 300 ya sadaka ndani ya siku hii. Kumbuka walikuwa wameshatoaga sadaka kwa ng'ombe, kwa yule ng'ombe wa kuchonga yule wa sanamu wa dhahabu, na Musa alimyeyusha akawanywesha ile dhahabu wote wakanywa ile masanamu. Lakini sasa hivi zikatengenezwa nyingine nzuri, wakamtolea Bwana sadaka.
Mambo gani ya kujifunza? Mambo gani ya kujifunza? Ushahidi kwamba wewe ni mcha Mungu na unampenda Mungu na unatarajia kuwa Mungu akae katikati yako, katikati ya ibada yako, ni kumtolea Bwana sadaka kwa vicheko, furaha na kupenda, na si kwa kulazimishwa. Hawa mabwana walitoa sadaka. Hakukuwa na motivation speaker aliyekodiwa na kanisa ili acheze na mioyo yenu, awafanyie mind manipulation and programming, akili chezewe hadi ujikute umesisimka na kutoa ile ahadi kubwa na kuahidi. Hapana, hawa watu walimjua Mungu wao, wakamtolea sadaka ya kujenga mahali pa kukutania. Wanaompenda Mungu wanawekeza kwenye mahali pao wanapopatumia kukutanika na Mungu. Hakikisha mahali ambapo unakutania na Mungu, tumie rasilimali zako kupaendeleza na kupakuza na kupafanya kuwa bora, pawe ni mahali pa kukimbilia. Ndicho ambacho hawa walifanya. Wana wa Israeli tukiwasoma habari zao tunaona kwamba ni wachanga kiroho, lakini ilipofika swala sadaka walikuwa wako juu sana. Kama swala sadaka na zaka bado linatusumbua, mambo ya kuona utakatifu wa Mungu kwako ni makubwa sana. Kumuona Mungu si utukufu, kuona malaika wanapita pita ni makubwa mno. Ikiwa Biblia inasema kitabu cha Yeremia, ikiwa umeshindana nao waendao kwa miguu wamekushinda, utawezaje kushinda mbio za farasi? Kama mambo ya kumtolea tu Mungu sadaka za hiari za ujenzi wa kanisa na maeneo ambapo unakutania na Mungu, sadaka kwa ajili ya kuwezesha mambo ya Mungu yamekushinda, utatuambiaje wewe una uwezo wa kukutana na Mungu, si unaona maono? Hapana. Watu waliona maono walikuwa ni watu wanaomtolea Bwana sadaka za kupenda. Jambo la kwanza mwanadamu kufanya baada ya anguko la dhambi lililorekodiwa kwenye maandiko matakatifu ilikuwa ni kumtolea sadaka. Ngoja nikwambie, Kaini alikuwa ni mtu ambaye hana Mungu, ni mkorofi, lakini alileta sadaka. Sema ilikuwa ileti viwango. Sasa ikiwa hata sadaka zinakushinda, manake kiwango chako cha kiroho wewe kiko chini ya kiwango cha Kaini mtoto wa Habili, maana yeye alileta japo ilikuwa ni sadaka isiyofaa. Sasa wewe hata isiyofaa imekushinda. Kwa nikutie moyo mpendwa, ucha Mungu wako lazima uambatane na matoleo. Na matoleo. Sasa sadaka zilitolewaje? Kulikuwa kuna aina mbili ya sadaka. Wakatoa sadaka ya vitu, lakini wakatoa sadaka ya mali, fedha, dhahabu na kopa, lakini wakatoa sadaka ya nguo, sadaka ya nyuzi na pamba na vitu vingi vizuri sana. Lakini sadaka nyingine ya msingi na ya muhimu kwelikweli ilikuwa ni sadaka ya ujuzi. 35 hapo. Soma 35 Mwanzo vizuri, ndio tuko hapo. Anasema wakamtolea Bwana ujuzi wao, wenye kushona wakashona, wenye kufuma wenye kufuma wakafuma, maseremala wakachonga. Hawakuomba mshahara kwa useremala wao, kwa sababu waliutumia kama zawadi au mrejesho, kama shukurani kwa Mungu wao aliyewaleta. Nimeona mimi kwenye baadhi ya makanisa ambayo nimewahi kupita, mtu wa kanisani ujuzi wake anauchaji kwa kiwango kilicho juu mara tatu hata ya mtu ambaye ni Muislamu, hata mjui Yesu amesema hii kazi nikaifanya kwamba kwa shilingi 100,000. Wa kanisani anataka kulipiga kanisa na sadaka, apige zile sadaka, akaweka chaji kubwa. Watu wa Mungu hawa tunawacheka wana wazee kwamba walikuwa wanamsumbua Mungu, walitoa ujuzi wao. Kwa nini? Walijua ujuzi wao waliupata kwa Mungu, halafu hawatapata hasara kwa kutoa ujuzi wao bure kwa ajili ya ujenzi wa mahali pa kukutania na Mungu, maana hiyo sadaka ndio afya yao. Sadaka ya ujuzi wao, kama ni mwanasheria, kama ni injinia, kama ni profesa, kama ni mfundi, ni mwanajeshi, ni mafunzo mbalimbali, sadaka ya ujuzi wao ndio afya yao. Sadaka ya ujuzi wao na fedha zao na mali zao ndio ubora wa familia zao, ndio ulinzi kwa malaika katika nyumba zao, ndio baraka za Mungu. Walijua hiyo siri.
Kwa hiyo hawakusumbua sana kwenye kutoa sadaka. Hawakusumbua sana kwenye kutoa sadaka. Jambo la mwisho kwenye sadaka, tunapomtolea Mungu, tunapotoa sadaka tunamtolea Mungu, hatumtolei mtu. Hata kama mnufaikaji ni mwanadamu anayeonekana, lakini anasema hiyo sadaka ni ya Bwana, unamtolea Bwana. Kwa manunguniko yoyote yasiende kwa mtu, yaende kwa Bwana. Na yeyote anayekula sadaka kinyume na utaratibu wa Bwana, akafuja, akafanya manipulation na fraud kwenye mambo ya Mungu, hata zitamtokea puani. Ni swala la muda tu. Ushahidi upo mwingi, wapo wengine wanafariki wakiwa nazo kwenye maajali, wakiwa wamebeba masanduku ya sadaka. Wako wengine wamejenga majengo makubwa kwa kujinufaisha, lakini hawana raha, wanakimbizwa na mapopo na vitu vya ajabu ajabu. Kwa hiyo usije ukakata tamaa kutoa sadaka eti kwa sababu watu wanafuja. Ukiona ufujaji umezidi, na kushauri toa sadaka ya huduma. Geuza fedha zako. Kama unataka matofali 10,000, fyatua, agiza mende, fyatua matofali wape. Lakini sadaka yako usiache kutoa eti kwa sababu watu watasema, watu watazifuja. Nisiseme sana kwenye sadaka, lakini kitu kikubwa kabisa ilikuwa ni a move from the heart. Mungu alitengeneza move, yani msukumo kutoka ndani wa kumtolea sadaka kwa viwango vikubwa. Sikiliza, Mungu anapokea sadaka ndogo ndogo na anapokea sadaka kubwa kubwa kwa heshima sawa. Katika kanisa langu la Waadventista wa Sabato, historia inaonyesha aliyetoa sadaka nyingi hivi karibuni ni mwaka 2007 hapo. Kuna familia moja ilitoa zaka baada ya kuuza asset zao za zaidi ya bilioni 200. Wakatoa zaka, inaitwa extraordinary tithing. Na waliendelea kutoa baada ya kuendelea kuuzauza asset zao kwenye kampuni, biashara zao mpaka mwaka 2018 hapo. Mafedha mengi sana. Kwa usije kuogopa kutoa sadaka. Ukiona kama watu imani yao ni ndogo kupokea sadaka yako kubwa, tafuta mfumo. Hii sadaka kubwa ilipelekwa General Conference ili ikawasaidie watu wengi. Lakini hata kanisa lako kama lina uhitaji unatoa. Nimeona watu wanatoa sadaka ya kanisa. Ni familia moja kwa mmoja niliuona, siwezi kuutaja, walitoa kanisa kubwa na la kisasa, wakalijenga lote, wakasema nyie waumini, kama mna kazi ya kufanya tafuteni maua mtapanda. Watu wanatoa sadaka. Kwa hiyo usisite, usisite na usijivune kwa kutoa. Toa vitu vikubwa kwa ajili ya Bwana ili vitu vya Mungu vionekane viwe na ubora. Maana tunaenda mbinguni, lakini hapa lazima tuache vitu bora. Nimalize kipengele hiki kwa kusema jambo hili. Nisiposema hili nitakuwa sijakutendea haki. Nisiposoma hii nukuu nitakuwa sijakutendea haki. Kitabu kinaitwa The Upward Look, December 31 by Ellen G. White. Mungu ameweka wanaume na wanawake katika karama za thamani. Kwa watu tofauti ametoa karama tofauti. Sio wote wana nguvu sawa ya tabia au kina sawa cha maarifa, lakini kila mmoja anapaswa kutumia karama zake katika utumishi wa Bwana, hata kama karama hii inaweza kuonekana kuwa ni ndogo. Msimamizi mwaminifu hufanya biashara kwa hekima juu ya mali alizokabidhiwa. Kwa usije ukazuia sadaka ya karama, na makanisa yanapaswa kutoa risiti. Kwa mfano, nimekuja kufanya kibarua cha thamani ya shilingi 10,000, natakiwa nikatiwe risiti ya sadaka ya shilingi 10,000. Nimefanya consultation katika kanisa ya masuala labda ya landscaping, kuandaa eneo vizuri la kanisa na planning, thamani yake ni milioni 5. Niandikiwe risiti ya sadaka milioni 5 kwamba nimemtolea Bwana milioni 5. Maana mngemleta mtaalamu ilikuwa ni milioni 5. Ukifanya hivyo, kila mtu atakuwa amehusishwa kwenye ujenzi wa nyumba ya Baba yetu wa mbinguni. Jambo la nne, hema ya kukutania. Hema ya kukutania. Katika hema ya kukutania kuna vipengele vitatu. Viwili nitaenda haraka, kimoja nitamaliza kwa uzito kidogo.
Jambo la kwanza, ili kazi ya Mungu uliopewa ikupe baraka, nitalisisitiza kipengele cha tatu, lazima imalizike kwa uzuri, tena sawasawa na maelekezo ambayo umepewa. Hawa bwana walimjengea Mungu hema ya kukutania, mahali ambapo dhambi zao zitatakaswa, mahali ambapo watakumbushwa kwamba dunia na mateso yatafungwa, Ibilisi kama mbuzi wa Azazeli atatwishwa mzigo wa dhambi zetu zote na kutupwa huko na kuangamizwa milele. Walimjengea Bwana hema ya kukutania. Hema ya kukutania ilikuwa ina fensi ya mapazia. Ukiingia ndani kuna lango moja tu la kuingilia. Ndio maana Yesu akasema ingieni kupitia lango, mimi ndimi lango. Maanake njia ya kupata baraka za Mungu ikiwemo ya uzima wa milele ni kupitia Yesu tu. Mazungumzo yote ya kimungu ambayo yanamtoa Yesu kwenye huo mlinganyo ni failure discussion, ni ibada zilizokufa, mfu, dead worship. Kama unamwabudu Mungu lakini kwenye ibada yako unamtoa Yesu, Mungu pamoja nasi, mfalme wa wafalme, Alfa na Omega, kama kiunganishi chako kati yako na Baba wa mbinguni, hiyo ni ibada iliyokufa. Sasa kuwa kuna mlango wa kuingilia. Ukiingia katika mlango, mbele yake kuna madhabahu ya kuchinjia wanyama, ya kutolea kafara. Vyote vikatengenezwa kama Mungu alivyoelekeza. Mbele yake kuna bakuli kubwa au bomba la kunawia kuhani kabla hajaingia sehemu ya kwanza. Kutoka hapo naingia kwenye nyumba inaitwa patakatifu, ambako patakatifu palikuwa pana sehemu mbili, patakatifu pa kwanza na patakatifu patakatifu. Kuhani anaingia patakatifu pa kwanza, raia wa kawaida alikuwa haingii, mwisho wake ni hapa kwenye kuchinja tu. Pale kwa ndani Mungu aliwaambia, naomba mniwekee madhabahu moja kwa ajili ya kufukiza uvumba, kitu fulani kinafukiza uvumba. Pembeni kwa kuna vinara 7 vya taa. Halafu pembeni tena kulikuwa kuna mapazia mazuri yameshonwa kuweka kama uzio wa hilo eneo. Lakini pia kulikuwa kuna madhabahu ya kufukuzia uvumba, nimesema kufukizia uvumba. Lakini pia kwa kuna kinara cha taa, lakini kwa kuna meza ambayo imewekwa mikate ya uonyesho kuonyesha kwamba God is our provider, Mungu ndio mpaji wa vyakula vyetu. Halafu unaingia portion ya mwisho, kwa sababu ilikuwa ni kama amepewa overview ya ikulu ya mbinguni. Kule pandani paliitwa the most holy place, patakatifu sana, au holy of holies, patakatifu pa patakatifu. Kwa kuna nini? Kwa kuna meza kubwa au sanduku kubwa kama meza la dhahabu, ambao ndani yake kuna amri 10 ambalo hata Yohana wa Ufunuo aliliona, lakini kwa kuna fimbo ya Haruni iliyochipua kidogo, lakini pia pale juu palikuwa paitwa kiti cha rehema, the mercy seat. Alafu juu ya mercy seat kulikuwa kuna moshi unafuka, Shekinah glory, utukufu wa Shekinah. Alafu mapazia yalikuwa yamechorwa michoro ya makerubi, malaika kuonyesha kwamba ni uwepo wa Mungu. Lakini juu ya ile sehemu kwa kuna sanamu mbili za malaika wanaangaliana. Walipohamia kwenye hekalu la Suleiman zikawa ni malaika wanne. Sasa hii kitu inatufundisha nini? Hatutazama deep kwenye definition ya kila kimoja kimoja na maana yake kiroho. Nataka tujue tu kwamba watu walifanya kama Mungu alivyoelekeza. Maana yake nini? Nilisema mwanzo. Maana ya kwanza, huduma hizi zilikuwa zinawaandaa watu kwa huduma ya utakaso wa dhambi ambayo Yesu ameifanya. Maana ya pili, kuna tukio lilikuwa linafanyika mara moja kwa mwaka kutukumbusha huyu anayetutesa, huyu adui anayesumbua watu ulimwenguni ni adui aliyeshindwa. Yesu atamkamata kama mbuzi wa Azazeli, ataenda kumtupa na kumangamiza kabisa hivi karibuni, na hizo siku zimeshafika. Jambo la tatu ambalo ni la muhimu sana, jambo la tatu ambalo ni la muhimu sana ni matokeo ya kumaliza ujenzi wa Bwana. Matokeo ya kumaliza hiki kitu ambacho Mungu amewapa. Ni nini matokeo ya kumaliza assignment ambayo Mungu amekupa? Ni nini matokeo ya kuisimamia sadaka uliyoitoa mpaka ikamaliza kipengele ambacho Mungu aliagiza utoe? Kama umejitolea kujenga jengo la ibada, Ni nini matokeo ya siku ya mwisho unakabidhi ufunguo wa jengo la ibada ambalo familia yako imejitolea kulijenga? Ni nini matokeo ya kumaliza zoezi la kukabidhi mabati kwa ajili ya ujenzi wa kanisa? Ni nini matokeo ya kumaliza zoezi la kuhitimisha mkutano mkubwa wa Injili ambao fedha yako imetoka? Yaani ni nini matokeo ya kumtolea Bwana sadaka na ukafata maelekezo ya sadaka yako mpaka ikaisha? Lazima ufanye vitu vina matokeo. Watu wa Mungu hawafanyi mambo kisanii, wanafanya mambo yenye matokeo, sio mambo ya kujilisha upepo. Tunafanya vitu vinavyogusika. Kitabu cha Kutoka 39 na ule mstari wa 43. 39 Kutoka mstari wa 43. Biblia inasema Musa akaiona hiyo kazi yote, na tazama walikuwa wameimaliza, vile vile kama Bwana alivyoagiza, vile vile kama Bwana alivyoagiza, walikuwa wameifanya vivyo. Basi Musa akawaombea heri. Heri. Musa akawabariki. Musa akawabariki. Niongee na wachungaji na watumishi wa Mungu wenzangu, chochote mtu atakachokitoa kwa ajili ya Bwana, atakachokifanya sawa sawa na maelekezo ya njozi na mafunuo ambayo Mungu atayatoa, mtu huyo msimwache akaondoka tu kwa maombi ya kawaida. Mtu huyo asindikizwe na maombi ya heri, sawa sawa na Kutoka 39 mstari wa 43. Mungu Musa akawatakia heri. Sasa unaposikia heri unaweza kukuchanganya kidogo. Heri ni baraka, baraka, na ziliwapata wote walioshiriki ile kazi ya Bwana. Walitoa mpaka wakakosa mahali pa kuweka. Usiseme tu ametoa, jamani mtoaji, na wewe mchungaji, mpokea sadaka, mzee wa kanisa, shemasi, ukabaki tu kwa mshabiki. Watamkieni baraka watu wenu wanaomtolea Mungu. Kumbukumbu la Torati 29. Sababu tukisema baraka, mwingine anasema sasa nambariki vipi? Namtamkiaje baraka? Mbona kama mtumishi unataka kuongea vitu vya ajabu ajabu, sikuelewi. Torati 28:1, utabarikiwa mjini na utabarikiwa mashambani. Mwambie hivyo, wewe utabarikiwa mjini kama una mashamba huko. Yaani ukienda kijijini unabarikiwa, ukibaki mjini umebarikiwa. Utabarikiwa uzao wa tumbo wako na uzao wa nchi yako, watoto wako wote wabarikiwe. Mwambie mtu hivyo, mwambie kutoa sadaka hata kama ni 100, usimwache mtu. Hata mnapokuwa mnakusanya ile makusanyo ya sadaka kanisani, mwisho kule mnapokuwa mnasali. Mimi nishawahi kuwa shemasi, nishakuwa mzee wa kanisa, nishawahi kuwa msimamizi wa mapato, naitwa uwakili. Nilikuwa sifanyi maana nilikuwa sijui. Lakini lazima baada ya kukusanya zile sadaka na kufunga, sio muombe tu, waombeeni watu waliotoa sadaka. Jambo la tatu, tabarikiwa kapu lako. Kapu inamaanisha akaunti na vyanzo vyako unapotunzia hela, kibubu, kama una chochote. Bwana abariki. Bwana na aiamuru baraka iwe juu yako. Waambie watu Bwana wabarikiwe juu yao. Lakini Bwana atakufanya uwe na uheri mwingi. Watamkie heri nyingi na katika tumbo lake, lakini amfunulie hazina nzuri iliyofichwa gizani, mitaji mipya, wateja wapya, vyeo vipya vilivyofichwa katika giza la adui, kwa kugusa kazi ya Mungu. Tamkie baraka, kwa sababu kupitia ile kanisa, kupitia ile mifumo uliyosapoti, wenye mapepo wanatolewa, watu walikuwa na stress wanakuwa safi. Kwa sisi swala kawaida. Lakini mwisho waambie Bwana akufanye kichwa na sio mkia. Uwe juu tu wala usiwe chini. Familia yako iwe juu tu, watoto wako wawe namba moja moja tu. Watamkeni watu baraka jamani, utamkie watu baraka. Ngoja nikwambie mtoto wa Mungu, mtolee Mungu, maisha yako yatabaki kwa kawaida. Jambo la mwisho, maskani ya Mungu pamoja na wanadamu. Fundisho hili litakosa maana ikiwa utashindwa kujua hitimisho ya fundisho hili. Fundisho la hema ya kukutania ilikuwa ni kwamba kila siku Watu walileta sadaka zao kwa ajili ya dhambi na mambo yao mbele ya kuhani ambaye alikuwa ni kiongozi wa kiroho. Damu ilichinjwa, saa yule mnyama alichinjwa mara moja kwa mwaka. Kuhani aliingia ndani pa patakatifu patakatifu akiwa amebeba mzigo wa dhambi zote, na mwisho anazionyesha mbele ya kiti cha rehema kwa Baba na watu wote. Akitoka inatangazwa msamaha, na huo msamaha wote na maisha yanakuwa ni mapya. Yom HaKippur ni siku ya upatanisho, siku ya 10 ya mwezi wa 7 nafikiri. Alafu anachukuliwa anaitwa mbuzi wa Azazeli, yale madhambi yote yanatwishwa. Mwisho nikwambie rafiki yangu, dhambi zote zinazoendelea hapa duniani, tukio hili lilofanyika hapa zamani wakati wa wana wa Israeli linakwenda kutokea hivi karibuni live katika uhalisia. Ilikuwa ni image, sasa tunaenda kwenye object, kitu halisi, sio kivuli tena. Ilikuwa ni kivuli. Watu wote tutashuhudia, waliokufa watafufuliwa, walio hai wataona live Ibilisi akitwishwa mizigo ya dhambi. Kila aliyempokea Yesu kuwa Bwana Mwokozi wake anavishwa vazi la haki la Kristo, na dhambi zake zote zinafutwa na kutolewa, anabebeshwa huyo aliyesababisha. Lakini kila aliyemkataa Yesu kuwa Bwana Mwokozi wake, yeye anakuwa kwa hiari amechagua maisha hayo ambayo hayafai. Na baada hapo huyo adui na dhambi na kiongozi wa dhambi na waliopenda mambo yake watafutiliwa na kukatiliwa mbali. Maandiko yanatupa maelekezo katika kitabu cha Ufunuo, maskani ya Mungu pamoja na wanadamu. Hapa walikaa kwa mfano, leo tunakwenda kukaa naye hivi karibuni live. Ufunuo 21 na ule mstari wa kwanza mpaka wa 3 tunapoelekea kumaliza. Kisha nikaona mbingu mpya na nchi mpya. Hii ni baada ya kuwa huyu adui ameshashughulikiwa hapo juu, huyu shetani na mawakala wake na namna zake. Ni adui aliyeshindwa, wala usimpe promo sana, ni kitu ambacho hakifai. Kwanza alishashindwa, hiyo itakuwa ni kama kutiwa muhuri kwa kushindwa kwake. Kisha nikaona mbingu mpya na nchi mpya, kwa maana mbingu za kwanza na nchi ya kwanza imekwisha kupita. Ile ya 66 Isaya, wala hapana bahari tena. Nami nikauona ule mji mtakatifu Yerusalemu mpya ukishuka kutoka mbinguni kwa Mungu, umewekwa tayari kama bibi harusi aliyekwisha kupambwa na mumewe, aliyekwisha kupambwa kwa ajili ya mumewe. 3, hapa ndo pazuri sasa. Anasema nikasikia sauti kubwa kutoka katika kile kiti cha enzi ikisema, tazama, maskani ya Mungu ni pamoja na wanadamu, naye atafanya maskani yake pamoja nao, nao watakuwa watu wake, naye Mungu mwenyewe atakuwa pamoja nao. Hema ya kukutania ilikuwa ni mfano. Mwisho, siku sio nyingi rafiki, Yesu Kristo anakuja. Na atakapokuja tangazo litatamkwa, behold, tazama, surprise. Mungu anafurahi, tazama maskani yangu mimi Mungu ni pamoja na wanadamu, nami nitakuwa Mungu wao, nao watakuwa watu wangu. Tutakaa pamoja na Mungu live. Utamfurahia, utamkumbatia, utapewa miili mipya. Nini kitakuzuia usikutane na Mungu wako? Kwa nini uchukulie swala la kawaida? Si swala la kawaida kukutana na Mungu, swala la kawaida. Haitakuwa tena kuona mgongo kama Musa alipoona upande tu wa Mungu. Haitakuwa mambo ya kufikirika kwamba nikiwa naomba naongea na Mungu live na Mungu. Tena Ufunuo 3 anasema 21 nafikiri, yeye ashindaye nitampa kuketi pamoja na Baba yangu, kama mimi nilivyoshinda na kuketi katika Baba. Tutakaa high table, mahali ambapo hata malaika hawakai, waheshimiwa mbele za Bwana Mungu wetu. Nikutie moyo mpendwa, tunapomaliza tafakari ya kitabu cha Kutoka chote siku hii ya leo, nini kinakufanya kikutenge na Mungu wako? Anasema, tazama nasimama mlangoni nabisha.
Yeye atakayeufungua mlango wa moyo wake, nitaingia ndani yake, nitakaa ndani yake na kula pamoja naye. Mlango wa moyo wako ufunguo nao wewe. Yesu anagonga sasa hivi, anagonga. Acha kuangalia pombe unazokunywa, acha kuangalia wanawake wanaokusumbua, acha kuangalia umaskini wako, mwangalie Yesu anayegonga. Akiingia ndani, yeye sio wewe, atashughulika na kile kinachokusumbua, kila kitu. Alafu tunaanza kukaa na Mungu sasa kwa njia ya Roho Mtakatifu, huko tunamsubiri siku ile ambayo tutakaa naye live. Tazama maskani ya Mungu pamoja na wanadamu. Ikiwa unasema maisha yangu haya hayamfurahishi Mungu, kuna vitu haviko sawa, Mungu nisaidie na mimi niwepo katika maskani yako ile live. Acha hii mambo ya patakatifu hii, ile live ambayo imeandaliwa. Ikiwa unasema hivyo, Mungu akubariki sana. Mungu akukumbuke. Mungu akubariki. Mungu akutendee. Baba, nakushukuru sana kwa ajili ya neno hili zuri, limekuwa ni baraka kwa watoto wako na mimi kwangu ni baraka. Kitabu cha Kutoka hiki 35 mpaka 40, lakini pia na Kutoka yote kwa ujumla. Hivyo Mungu naomba utusaidie. Pamoja na haya yote tunaendelea kuishi hapa duniani, usiruhusu hata mmoja kati yangu mimi na mtoto wako huyu mpendwa tukaikosa baraka ya uzima wa milele, baraka ya kukaa katika maskani yenye utukufu mkubwa, baraka ya kula katika meza ya vioo, baraka ya kula matunda ya mti wa uzima, baraka ya nchi mpya na mbingu mpya. Baba, ikiwepo jambo lolote ambalo unaona itakaa kama kizuizi kati yetu na baraka ulizotuandalia, liondoe kwa damu ya Yesu. Kama ni magonjwa, yaondoe kwa damu ya Yesu. Kama ni dhambi, zifute kwa jina la Yesu. Tutakase Bwana, tupokee katika jina la Yesu. Amen. Mungu akubariki sana.